Kithure Kindiki akijifikisha katika eneo hilo ameapa kukabiliana na wanamgambo wa Alshabab kikamilifu, huku akipongeza jitihada za maafisa wa polisi kudumisha amani kaskazini mwa nchi. Saa kadhaa baada ya shambulizi lililotukia katika barabara ya Wajir kuelekea Mandera, Waziri wa Usalama Profesa Kithure Kindiki amezuru eneo hilo na kuapa kukabiliana na magaidi wanaohangaisha wenyeji wa maeneo hayo.
Vile tumeangamiza wale wezi wa mifugo ambao walikuwa wanaangamiza watu kule kaskazini mwa Rift Valley, hivyo hivyo ndio tutaangamiza hawa magaidi ambao wanaangamiza watu wetu hapa Wajir na Garissa na Mandera na Lamu.
Akizungumza wakati wa kuidhinisha Farah Hassan Mohamed kuwa naibu kamishna wa eneo la Kotulo, kaunti ya Wajir, waziri amekemea vikali mashambulizi hayo, akifichua kuwa hawatosaza kuzindua operesheni za kutafuta suluhu la kudumu.
Mambo ni mangapi? Mambo ni mangapi? Mambo ya magaidi ni ngapi? Kwanza wawache ugaidi, si namna hiyo? Wawache nini? Ugaidi. Wasipowacha ugaidi, la pili watoke Kenya warudi mahali walitoka, si namna hiyo? Na jambo la tatu, wakikataa kuacha ugaidi na wakataa kurudi kwao, tuwasafirishe ile safari ya one way.
Aidha, Kindiki amewapongeza maafisa wa polisi kwa kujitolea mhanga kudumisha amani katika maeneo haya hatari, hususan maafisa wa polisi wanaofanya kazi kaskazini mwa nchi.
Serikali hii ya William Ruto, serikali ya Kenya Kwanza, itakuwa serikali ya kwanza katika historia kuleta amani ya kudumu kaskazini mwa Kenya, na serikali hii imeamua vita dhidi ya magaidi wa Alshabab.
Kaunti ndogo ya Kotulo iliundwa mwezi Machi na serikali imekuwa mbioni ya kuidhinisha shughuli za kaunti ndogo zitakazochapishwa kwenye gazeti la serikali. Kaunti ndogo ya Kotulo ikiwa ndiyo ya tatu kuidhinishwa kufikia sasa. Hali kadhalika, Waziri Kindiki akizungumza kwenye hafla hiyo ya kuanzisha afisi za naibu kamishna amebainisha kuwa afisi hizi mpya za kaunti ndogo zitawezesha upatikanaji wa urahisi wa huduma za serikali mashinani na kusaidia kushughulikia masuala ya usalama kwa wepesi. Ruga Ival, Look Up TV.